Sheikh Abdulrazak, nikushukuru. Takriban juma zima kuna kitu ambacho kimekuwa kikiendelea au kugonga vichwa mbalimbali, na hii ni baada ya matukio mbalimbali kutokea hapa pa Tanzania. Nazungumzia masuala ambapo mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul_Makonda amekuwa mstari wa mbele kuzungumza kuhusiana na swala zima la ushoga. Labda ukiwa kama mchambuzi lakini pia moja kati ya watu ambao wako mbele kabisa katika masuala ya kidini, una lipi la kuzungumza juu ya hilo?
Swala la ushoga kwa hakika ni tatizo, na kwanza ningetumia fursa hii kumpongeza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kujitokeza wazi wazi na kulizungumzia, na bila shaka pengine wakuu wengine wanaweza kuchukua fursa hiyo kuiga, na nchi yetu kwa ujumla ikaweza kusafishwa na uchafu wa sampuli hii. Suala la ushoga au mahusiano ya watu wa jinsia mwanaume na mwanaume ni tatizo, ni tatizo la kimaadili, jambo ambalo halikubaliki Kiislamu, halikubaliki Kikristo, halikubaliki Kiafrika. Lakini ningependa tu kudokeza changamoto muhimu sana hapa inayotukabili katika miaka michache iliyopita, karibu miaka chini ya 30, kwenye miaka 20 na nchi za kimagharibi zilikuwa zikilitizama tatizo hili la ushoga kama tatizo la kimaadili, lakini miaka hii ya karibuni sasa limetizamwa kwamba ni tatizo la kimaumbile, yani si la kimaadili. Nadhani kuna tofauti kubwa sana hapa.
Naam.
Hapa tunazungumza nature na nature, kwa maana ya kwamba zamani tukitizama ni nature, kwa maana ya kwamba ni tatizo la kimaadili kijamii, kwa hivyo linatakiwa litatuliwe kimaadili. Sasa hivi linatizamwa kisayansi kwamba ni tatizo la kimaumbile, kwa maana ya kwamba kuna watu nature yao iko hivyo, wameumbwa hivyo. Sasa baada ya ulimwengu wa kimagharibi kutizama hivyo, umekuja sasa na mtizamo tofauti kwamba madhali ni suala la kimaumbile, ni haki ya binadamu, ni haki yake na ipiganiwe, kwamba yeye hapendi kimaumbile, hawezi kutamani ila mwanaume mwenzake, na kwa hali kama hiyo basi ni haki ya kibinadamu ipiganiwe. Nadhani hapa ndo tuna tatizo la msingi sana ambalo linatakiwa lijadiliwe kwa kina, na hasa katika nchi zetu, kwa sababu hili jambo lishatokea Uganda na rais wa Uganda akazungumza dhidi ya mashoga, lakini nchi za Skandinavia na nyingine zikaahidi kuzuia misaada, na vile vile ikiwemo Uingereza kuzuia misaada kwa sababu tu ya haki zao za kibinadamu. Sasa nadhani mijadala lazima iwe kielimu kwamba nini hasa tunazungumza tatizo la kimaadili au tunazungumza tatizo la kimaumbile. Sisi tunaamini kwamba hili ni tatizo la kimaadili kwa hakika, na sababu ya, labda ningerefusha kidogo, sababu kubwa za kuwepo na tatizo hili ziko nyingi. Mmoja katika sababu ni mtoto kuzoeshwa kile kitendo akiwa mdogo, akakulia nacho, ikafika mahala sasa kikawa kimeshakaa katika mindset yake, katika ile subconscious mind yake, ile akili ya nyuma ile, kwa maana ya kwamba akawa yeye sasa havutiki ila na kitendo hicho. Hatuwezi kusema ni maumbile. Kuna shule za boarding sasa hivi ambazo tusipotizama kwa umakini watoto wanaweza kucheza michezo hii. Kuna watu ambao wamebakwa wakiwa wadogo wakafanyiwa vitendo hivi kisha wakavizoea wakakulia navyo. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yanachangia mtu kukua katika mazingira kama hayo, akaona kwamba hana starehe zaidi ya starehe ya namna hiyo. Na hivi vyanzo vikiweza kutatuliwa, hili linaweza likatoweka katika jamii. Sasa hili ni tatizo la kimataifa, ni tatizo ambalo limo katika jamii zote, na kwa bahati mbaya katika nchi zetu za East Africa, sitaki kuitaja moja katika nchi zetu, wamewahi kuandamana kupigania haki zao hawa watu, na Mungu kwa hakika amewanyima haya kabisa, wanaweza kusema wazi. Kwa hivyo nalitizama kama tatizo na lina mengi ya kujadiliwa hili. Naam,
Tumeona kwamba baadhi ya nchi zinatishia kusitisha misaada katika taifa ambalo kwa namna moja au nyingine alisapoti jambo hili la ushoga. Unadhani nini ambacho wanakitaka wao au kitu gani ambacho taifa hili ambalo linasisitiza kwamba tutasitisha misaada, ni faida gani ambayo wanapata kutokana na tabia ya ushoga?
kwa hakika Yani unajua ajabu ni kwamba siasa inacheza role kubwa sana, mara nyingine uchumi unacheza role kubwa sana. Nitakumbuka kwamba unajua katika baadhi ya nchi ambazo sitaki kutaja kubwa zile majina, nchi zilizoendelea, utakuta katika majeshi yao kitendo hiki kimeenea sana, na utakuta kwamba kuna asilimia kubwa ya ajabu sana ya binadamu wanaoshiriki katika vitu kama hivi, na bahati mbaya wengine ni watu wana uchumi mkubwa. Sasa mtu anapopanda kupigania kugombea urais, anatakiwa akae sawa, anatakiwa awatizame vizuri, yani asikemee moja kwa moja, kwa sababu wana nyuma yao wanawatetea. Na nataka kuambia tu kwamba moja katika magazeti mashuhuri Marekani hata Uingereza yamewahi kutoa picha za harusi za watu hawa, ndoa za watu hawa, na ukitizama mahudhurio ni makubwa na watu wenye heshima zao wanahudhuria. Sasa nataka kusema kwamba kuna watu wana uwezo mkubwa, kuna watu wana ushawishi mkubwa, na mwanasiasa mara nyingi anatizama ata lose nini, ata win nini. Kwa hiyo vitu kama hivi vinaweza vikachangia sana. Lakini kwa nchi zetu zinapoambiwa kwamba zitakatiwa misaada, kwa mtu anayefahamu siasa ya uchumi wa dunia, misaada tunayopewa si misaada kwa hakika. Ikiwa suala hili ni moja katika sababu za kukatiwa misaada, basi ni jambo la heri sana, kwa sababu uchumi ambao ni tegemezi ni uchumi ambao sio huru, na ndio mara nyingi tunasema kwamba nchi ambayo itakatiwa misaada itapevuka kiakili zaidi, itajifunza kujitegemea zaidi, na ndio siasa ya nchi kama Tanzania tangu awamu ya rais wa kwanza, kwamba lazima tujifunze kujitegemea, ujamaa na kujitegemea, kwa maana ya kwamba misaada hii ni vitanzi tu, ni chambo ambacho unampa samaki ili akishakula ile uwezo ukammiliki ule samaki. Kwa hivyo kwa ujumla, mimi misaada sioni, mimi naona ndo kheri kubwa sana kwa mtu anayefahamu maana ya misaada inayotoka nchi za kimagharibi. Kwa hivyo sisi tuchunge maadili yetu, na UNESCO kwa kuwa ni shirika ambalo linahusu pia utamaduni. Watu, kila utamaduni una thamani yake, hakuna utamaduni wenye thamani zaidi ya utamaduni mwingine. Kwa hivyo kwa sura kama hiyo, sisi kama Waafrika, sisi kama Waislamu, sisi kama Wakristo, hili ni jambo ambalo ni kinyume na utamaduni wetu. Inatosha tu kuwa ni jawabu tosha la kwamba jambo hili halifai, tulazimishwe. Na hawa watu ambao ni exceptional, vighairi, yani watu wachache ambao wanahusika na mambo haya, lazima pawepo na mikakati kama hiyo iliyotangazwa na kiongozi wetu wa mkoa wa Dar es Salaam kulitizama hili na vile vile kuhakikisha kwamba kizazi chetu kipya hakiingii katika haya mahusiano. Hapa ningedokeza kwa upande wa Kiislamu, Uislamu unatufunza kwamba kupitia Bwana Mtume kuwa hata watoto wa jinsia moja wanapoanza kukua wasilale kitanda kimoja.
Naam.
Na kama watalala kitanda kimoja, pawepo na mazingira ambayo hawatokuwa faragha ya kuweza kufanya michezo ambayo si ya sawa sawa. Kwa hivyo hii ni kwamba Uislamu tangu mapema unalinda uwezekano wa kutokea jambo kama hili.
Aha. Sheikh Abdulrazak, kifikra tunaweza tukachukulia tatizo hili kama ni kwa kiasi fulani, lakini pia kinadharia pia tunaweza tukaona kwamba hili tatizo huenda ni kubwa katika jamii yetu, isipokuwa tu kwa sababu ni kitu ambacho kinafanyika kisiri. Labda unadhani kwamba ifike hatua kwamba elimu itolewe kwa watoto wetu kuanzia shule za msingi?
Na mimi katika kutoa elimu, kwanza nakubaliana na wewe kwamba ni tatizo kubwa kubwa, kwa sababu linafanya, lakini vile vile kwa sababu kuna vyombo sasa hivi ambavyo vina matukio haya wazi wazi kupitia simu zetu, na tabia ya binadamu ni kupenda kuiga. Kwa hivyo utaona imekuwa kama ni fashion fulani, na kwa kuwa sisi tunapenda kuiga wazungu na sisi tunapenda kujaribu hilo. Kwa hivyo hili ni tatizo, na kariri kwa kusema tena kwamba ni tatizo katika jamii zote za kibinadamu, na imefikia mahala mpaka baadhi ya viongozi wa kidini wakaingia katika tuhuma hizo. Ni tatizo la kimaadili ambalo limehusu jamii zote za kibinadamu katika ulimwengu tuliokuwa nao. Sasa katika kuelimisha watoto, sikatai kwamba kuelimisha ni kitu muhimu sana, lakini kama binadamu atakosea njia ile approach, yani uslubi wa kuelimisha, anaweza kulitangaza zaidi kuliko kuliona. Kwa hivyo ni lazima pawepo na mbinu ambazo ni muhimu sana, na hasa katika kuelimisha mambo haya lazima Wa involve wana saikolojia, kwa sababu mtoto anajifunza zaidi kwa kuobserve kuliko kwa kuambiwa. Na lengo kama ikiwezekana kuepusha watoto na mazingira hayo ni elimu kubwa zaidi kuliko kufanya ni mafunzo ya darasani. Yani kumuelimisha mtoto kwa kumwepusha na mazingira ya kufanya vitu hivyo. Kwa mfano, urafiki wa mtoto mdogo na mtu mzima, hata kama ni mjomba au ni nani, lazima hivi vitu vichunguze sana. Katika shule za boarding lazima wale mapatron na matron watizame sana uwezekano wa kuwepo vitu hivi, waweke mipaka fulani ambayo inaweza kuzuia watoto kucheza michezo hii. Wazazi wazuie faragha za watoto bila kuona wao kwamba watoto wanacheza nini. Katika majumba yetu vile vile watoto katika kulala pawepo na usimamizi mzuri. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ni zuri zaidi, na kama lazima tutoe elimu, kama elimu inatolewa mashuleni, lazima wahusike wanasaikolojia, ili elimu isije ikawa ni kishawishi cha watu kujaribu, kwa sababu kama ukikosea katika elimu utakuwa unawashawishi, kwa sababu kuna watoto ambao utakuwa una introduce kwao kitu kipya. Kwa hivyo, na tabia ya mtoto ni kupenda kujaribu kile kinachokatazwa, anapenda ajaribu akione kikoje. Kwa hivyo mimi natoa tahadhari sana katika mambo kama hayo, lakini hili lote linarudi kwanza kwenye familia na wazazi, na kutumia vyombo vya habari vile vile kuelimisha wazazi kwamba waishi vipi na walee vipi watoto wao.